Watu mademu wanaweza kusaidia. Na mkiona like
But ushaigundua, by the way, au girl best friends husaidia sana.
hapo nilikuwa naelekea hata. So kama una feel I work kama dem yako,
Ah ah. Ah ah.
Kwani
Eh.
acha kuwe girl bestie.
Indira, ushaisaidia mtu wewe kwani?
Si lazima ikuwe tubwe
kama manze.
Best
tubwe.
Ah, ah.
Ni nini?
ati si chubui chubui.
Sasa imetoka.
Yeah, my best friend.
Mbona una date?
Si campus mimi nadhani huwa mna date juu ya fun ama?
Azi.
Z.
Ai.
Si for fun.
Fun tu.
Ah, ah.
Okay, kuna wasa fun, kuna wase mwenye mimi na date do dem mimi na
Kila mtu anajua na
Wagwan wadau, leo tuko ndani ya episode nyingine deadly, tunaongelea guys.
Campus Chronicles.
Campus Chronicles,
Campus Chronicles guys. Hapa tunapatana mambo yenye inaendelea campus actually, mambo na podcast, mambo na exams, mambo na
exams, relationship bana, everything bana.
oh, si, kuna situationship na kuna relationship.
Nafaa ujue penye uko manze.
Eh.
Know your place, stay guided.
Stay guided, stay guided. That's the caption. Top shota, top shota, stay guided. Hello, hello.
Halo halo.
So, majamaa leo nataka kuwaambia venye mambo inaendelea huko campus. Actually, mambo mingi. Na huko tuta realize life inaanzia huko ama aje?
Manze.
Siko ndo mmejulia situationship.
Kweli kweli.
Eh.
Siko ndo mmejulia mambo na relationship.
Bana.
Siko ndo mmejulia kuvunjika
Everything.
Si kila mtu, si kila mtu.
moyo.
Eh.
Kugongewa case constant.
Si kila mtu.
Nani hao wanavunjiwa roho?
Yeah, huko ndo watu wanavunjika vunjika.
Na unavunjwa aje?
Unavunja aje roho? Na huko pia ndo politics zinafanyika mbaya.
Ah,
Hapo kwa politics pia si mjionea.
Kweli kweli. Mkali. By the way,
Sisi siku zetu watu walikuwa wanachukuana ama.
juu hadi magoons wako. Hired goons, not just
Market.
Hadi kuna goons for hire.
goons.
Yaani ukienda huko unajenga mwili kwa hire.
Cheza.
unapata mse wa boda wa Gataka. Unapata good.
Saboda unataka ni goon. Yaani penye unaishi nje ya ni.
Acha nikwambie hakuna kitu mimi ilinibamba kama first year.
Eh. Ehe.
Msee alikuwa anasainiwa tu vitu za daktari. Wapi ile stuff za daktari?
Ehe.
Ati yo sijui kama uko na mguu imevunjika, kama but hizo tu vitu hizo.
Eh.
Oski mimi siku election.
Ehe.
Hapo jamaa nampata kwa boda.
Mimi naingia shule hivi na msa bike.
Eh.
Sasa mimi expect nishuke niingie msa boda road.
Eh.
Wadai tunashuka wote manze. Namuuliza kwani dada.
Wewe ni student.
Unashangaa kosi unafanya kumbe pia msanduthi anafanya.
Kali. Kumbe pia amekaa kufanya pia ni mbaya.
Ni mbaya manze.
Unashangaa unaambia msanduthi eti baba mimi nafanya tu data sasa, acha nimalize nitakusaidia. Kumbe pia alifanya.
Kumbe alishafanya ba, alishafunga maneno.
Eh, ni mbaya. So meaning campus kuna mambo moto. Campus nayo ni mbaya. So guys, ni nini yenye nyinyi mshaifanya kwa like campus hadi ukaona ama ushajionea ukasema wazazi wakiweza kuja hii campus walai, what advice wanapo ni mastudi wao ama watu wao kwenda campus?
Tunakwambia campus watu wameoana.
Watu wamewana.
Hey.
Eh.
Yay. Yay.
Wenye mmewana usikii mmefikia
Watu ni kana lipa rent, mzazi analipa rent ya watu wawili na ajui.
hapo kuna
Ukifika tu Gataka 2 by 2.
hapo umeingilia Wema, Wema kwani umeoa?
Ah,
Ushaijionea?
kujionea, hiyo vitu ni normal manze.
Eh. Ati kuoa ni normal campus.
Ni normal huko. Kuna watu wanaona hivyo.
So like okay, mi kitu siget ni like okay, kwani watu wamechange meaning ya kuoana ama?
Eh.
Like okay.
Uh-huh.
Wase wengi unajua campus hapo ndo wase wengi wenye wanataka kuoana inaanzia. And get. Na si kila mtu ataoa mwenye alikuwa naye campus. And get.
So wako pale for fun ama Indira, like
Mama kufungua roho.
Kuna wa for fun na kuna wenye wako serious.
reason ni gani? Reason ni gani?
Mi naona tu watu wanaona wanawezaeka mtoto wenyewe. Si hata unaweza pata like in short tu kenye nataka kusema hiyo kuwekana ni uongo. Ni for the time tu, imagine.
So ngoja, watu wana wale wenye mmewekwa na kuwekana, lakini unaweza pata dem anaweka boy campus.
Mmekana.
Eh.
Eh, ai, wako.
Wako?
Wako manze.
Kuna madema wanaweka maboy town vizuri.
Bora fulus. Sawa, bora fulus.
Bora fulusi tu. Like sasa okay, dem at this age dem amekuweka weka boy actually.
Fulus manze.
Pia pale comment section umewekwa aje wewe na wewe, like mbona uwekwe, like okay nini unataka?
Okay, mbona usiwekwe?
Eh.
Sasa sijui mimi ni mwanaume nataka tu life yangu like.
Sa
Menga wewe sahi mzako kama kwambie mimi nitakuwa nakupea allowance nini nini.
Na kubaya cameras mpya na kufungulia studio.
Eh. Utakataa.
utakataa.
Hapo sasa walai. Alafu
Ati wala.
hapo anataka nimpe nini?
Watu tumekunasa.
Yeye anataka nimpe nini?
Hapo amekupata.
Yeye anataka nimpe nini?
Ina depend but
Lakini wala mama fulani walikuwa na kisi watu wakiwa wadogo. Ama mama alienda wapi? Walikuwa wananikisikisi kwa kadogo.
ati huyu nilimbadilisha diaper. Huyu sijui nilikuwa na bwana.
Hatudai form.
Eh.
Walai. So unamaanisha like hii kitu ya kuwekwa si tu ati ya wazee tu huku nje like.
Dai for
But kama umerealize hizo relationship huwa haziendelei.
Okay, naweza sema dem akikuweka na mbona kutakuwa na heshima, but wewe si umewekwa, kubali tu kuwekeka kama you are capable.
What do you mean hakutakuwa na heshima?
Sasa imagine dem anakwambia bana hizo vyombo jo, ukuosha jonte
See,
Na usikie kitu.
vyombo.
no.
Na usikie kitu.
I feel like men mna get the wrong perspective on kuwekwa na dem. Like, si necessarily like ati juu nakuweka fanye nini, like it's out of goodwill.
Okay.
Nikiona tu uwezi na ni mtu
To assume unaniweka, what can you, okay, utakuwa na demand nini na utakuwa na give nini?
But what do you bring to the table?
Me as long as
Now assume sasa umeamua kuweka mtu.
Yeah.
Weka demu, hebu ongelea girl child.
Jobes haitakuwa free ati ni yeye tu provide eh.
Yeah, ziko ai, yeah, kuna za bure.
Kuna vitu unataka pia wewe.
Kiski mimi naweza weka dem free tu like asinipe kitu yote walai.
Yeah. Hizo ni Indira.
exactly,
Swali hii ni ya huko.
Hii ni ya huko, hii hataki ipande. Atuambie.
me don't think like I'd want anything in return. As long as tuko in a relationship and I feel like tunaweza enda far and stuff. Mbona tusikae pamoja on, not on my terms, but the same way ungesikia, si mambo hata na kusikia vizuri and all, the same way it wouldn't bother you as a guy kunieka, same way it wouldn't bother me as a female kuweka. You don't think naweza kuwa na issue kama unapenda huo mtu? Mark my word.
Lakini nakwaga, unajua mwanaume bana ukishagundua umewekwa. That's why kuna wakati hiyo mwezi ya mental health nilikuwa nimwambia ule gender wa UK that dem anahitaji mwanaume lakini mwanaume anahitaji dem. Ikifika kwa mahali penye eti a lady, a woman needs a man. Like hapo ina work, lakini a man will never need a lady, a woman.
Hey,
Can you
Kidogo
can you hey, the English is too much.
kindly elaborate?
Mwanaume azi kitu watu kama acha nikwambie live scenario ni ile yenyewe.
Okay, tupatie live scenario.
Okay, saa kitu ilinifanyikia ama.
Eh.
Inaweza kuwa ndio ilifanyikia. Hatuwezi jua.
Ah, guys.
Inaweza kuwa
Mzazi mimi kwa mzuri.
Amekamata.
ilifanyikia kuna dust coat. Ulibeba?
Hizo plug manze. Unasema tu.
Hey, wallahi.
Mtafute nyuma ya tent.
Lakini mi shiona mori wangu mwenyewe like dem like uko huyu dem alikuwa anajiweza ile anajimanage tu, dem ako kila kitu. Lakini boy city ile anajiweza vizuri sana. So wakati dem alionyesha boy like yeye ndio kila kitu. Unajua inaonyesha ni kama Emanda anamhitaji. Hadi like mwanaume anaona anamuuliza unataka do ngapi? Akichelewa kuja anamwambia ah, nitakupeleka out. Unaona like anaambia hivyo boy.
But mimi na feel unaona the moment dem anakuwa na more kushinda boy, atakuwa ile zile za anataka kila yeye ndo akuwe the head sasa, tena si boy.
Boy anaanza kuona ha?
Most of the ladies,
And I think
si wote.
most.
Juu ukiangalia tuseme ina scenario penye uko na single mother. Lazima step up kama dad na kama mama. But mostly atakuwa na step up ka dad. Juu anakufinance. Unajua inakuanga different ukicompare kama kwa familia yenyewe ni mzee anatoa do. Mother kazi yake labda ni kupika, kushughulikia vitu za nyumba. So mzee ako na say mob kuliko mother. Si kweli?
Kisi mwanaume abaki tu kuwa head, the head.
Ndio tunasema like dem akishaanza kukuweka anapata like hiyo authority ama hiyo power juu already anakuweka.
Oh, anapata hiyo ego.
So anaweza kwambia cheki, sitaki hiyo leo. Bana badilisha.
Kitu tu agree tu ni kwanza, unajua once mwanamke amekuweka ego yako urudi chini.
Obvious.
Na mwanaume kontroliwa na ego actually. Ego ndio inafanya mwanaume ana grow. Unajua mimi natafuta dem juu nataka tu mtu ananisaidia kwa emotions like temine niko chini sina feel kwa niko juu nafaa like anani.
Kweli kweli.
Unajua mostly acha nikwambie. Naweza kuwa na idea lakini ifanyi kazi. But nikipata a lady mwenye nikiwa na idea nimwambie aniambie ah fanya hivi na hivi ita make. So kitu namaanisha kwa kitu najaribu kumaanisha ni comrades, mmejaribu kuoana ikakataa, mmejaribu kudate ikakataa. Mwache kutu discourage bana. Hivi hivi kitu ina work.
But mimi na feel.
Si mimi acha kutu discourage.
But mimi na feel.
That's my friend somewhere pia.
Okay. Kuna watu mademu wanaweza kusaidia.
Na mkiona
But ushaigundua, by the way, au girl best friends husaidia sana?
Hapo nilikuwa naelekea hata. So kama una feel I work kama dem yako, acha kuwe girl
Kwani
Ndira ushaisaidia mtu wewe kwani?
bestie. Lazima ikuwe chubui
sawa manze.
Best
chubui. Ni nini?
hadi si chubui chubui.
Sasa hiyo imetoka.
Yeah, best friend nini
Chubui.
Bado niko kwa best friend.
Basi tuelezee.
Story hata ikuwa yangu.
Yeah, so si lazima ati ikuwe ati ni bestie chubui. But girl best friends ama dem anakwambia ukweli. Wanakuanga straightforward. Bana hapo ulichoma. Ni either ukuwe na a girl bestie mwenye anakwambia ukweli, ama ukuwe tu na boy mwenye atakushow ukweli. Ama ukuwe tu na gang yako. Unajua pia gang ikudanganyangi.
But uko na?
Unaona ile gang yako ikudanganyangi.
Yeah.
So lazima tukuwe na vijana wako ama ukuwe na a female bestie.
But pia mimi na feel naona sasa penye tumefika ndo relationship yenu iko successful. Lazima pia dem si ati akuwe tu yeye pia amekaa tu. Lazima pia akuwe ana offer something. Unaona?
Kweli kweli.
Ile dem unamwambia leo niko hapa na 20, anakuambia niko na 10, tunaweza combine tufanye 1 2.
Zafanya kitu.
Si tu
Unatafuta wife material.
Kweli.
Kwani campus tu mnatafuta ma wife material, ma husband material?
Okay. No.
Juu sasa ngoja toa nitoe.
Naanza
Hiyo ni nini?
What are you dating for?
Mbona una date?
Si campus ni nadhani huwa mna date juu ya fun ama?
Azi.
Z.
Si for fun
Fun tu.
Okay, kuna wasa fun, kuna wase mwenye mimi na date do dem, mimi najua
Kila mtu anajua anataka nini.
But lakini sikia, mimi nashuku.
udem.
Okay, see my opinion. Kuna mtu alikuwa amesema tuko episode 1 that mbona udate si kwetu na mabesti wanakuokolea.
So bestie bestie chubwe ama tu chubwe
Wanakuokolea aje?
Kwani hauna besti anakuweza
chubwe.
Hiyo kuokoleana ni gani?
kuokolea? Achana kuokolea mambo ya do.
Labda ya kimfuko jo. Kama tubongi pesa.
Hiyo ingine hakuna.
Sema ganje na bonga.
Ganji ndio inabonga.
Stay guided.
I stay guided.
Stay.
Unguided we shall stay.
Unguided we shall stay. Salale. So mnasema like okay, sahi campus kitu na trend sana ni kwanza ni datings.
Any obvious.
After hapo gani ingine next?
I think I could be mtihani jo.
Malebo.
Malebo pia malebo.
Malebo.
Hebu kwanza mweleze hii malebo. Hii malebo tumeisikia sana. Malebo unajua hii ilitoka kitambo lakini mbona ina trend sasa hivi?
Imetrend sahi, eh. Sasa unajua sisi Gen Z ndo kila kitu manze.
Hebu tueleze hii malebo, malebo rada ya malebo.
Malebo ni msee. Kuna acha nipige na story. I have a friend mwenye ubeshta yangu, yes, ni third year. Tuna stay na yeye lakini ye atamka asubuhi and atoe lock.
Hiyo kutoa lock ndo kufanya.
Sasa hiyo anapitia shorts mahali kwa locals ama kuna mahali tu anapitia.
Kuna wazazi kwa podcast.
Chang'aa.
Anatoa lock yake hapo, anaingia class ya 8. Anatoka class ya 8 kidogo kidogo tena ameshashuka Gataka, ameshuka zingine.
Short, short.
Shorts tena, arudi class ya jioni. By the time jamaa anarudi home, anzia ni ku blackout tu. Kuna kitu ingine. Na utapata msana anafanya hivyo Monday to Monday. Au sasa
Alafu unapata anafanya ati software, unashangaa bana.
ndo malebo sasa.
Software engineering unazima de.
Jamaa mwenye oh, jamaa hawezi attend class akiwa sober.
Si hata hawezi attend class. Yani hawezi
Like hawezi patikana akiwa sober.
Mi hata time ya exam.
ndo siku yake ikuwe fiti, lazima kuwe high.
Unasikia?
Na mmetaja exam kati yenu hapa.
Eh.
Kuna mtu ashaitumia Mwakenya na hajaishikwa.
Mimi na feel kutumia Mwakenya is very unnecessary.
Normal. Oh.
Very unnecessary.
Oh. Kwani usoma?
Very unnecessary.
Maswali ziko exam room.
Maswali?
Wewe ingia exam.
Maswali ziko mbele.
But
Ah, majibu, sorry.
bana
Ati majibu ziko exam room.
Majibu ziko mbele.
Huwezi kosa.
So hakuna revision.
Piga revision yako. Semester ndefu sana, mbona usome?
Soma tu.
Manze, lakini hata sasa nini nakushinda manze campus?
Nini inakusumbua usome hiyo?
Nini hiyo inakusumbua?
But ukipata Mwakenya pia, mbona usitumie?
Bro, usishike.
Hey, ushaipata?
Like
Ukipata, this man umepata ndugu yangu.
Oh.
Kia masharti.
Oh.
Ile kawajaocha hawatakupea
Usahau masharti.
Atuambie ukweli.
like mkuje
Siku inaweza nifuata jo. Lakini si wewe.
Chivo.
Sha.
kwani kupata supi na discourage wase, lakini sinaonaga like mnapewa another chance ya kufanya.
Okay, mi kama kuna se, okay, mi ama class rep, vitu nimesema ama student leader bado. Kuna se kadha class yangu sasa wako session. Number 1, kuna boy alikuja exam room. Sasa zile zenye mnachukuanga matenje, oh, eka kwa bag fulani. Na kuna tu wale maninja yenyewe bana, come rain, come sunshine, come storm, come hailstones, bana tenje lazima ikuwe kwa mfuko.
Naingia na simu yako.
Unanipata? So boy alipeana kwa bag ya mdemu mwenye si wa kosi yake. Na yeye akabaki exam room, dem akatoka ashamaliza exam. Ndivyo ndio boy akapoteza simu. So unapata angeweza jua exam ni saa ngapi, hajui venue, na ni boy haongeleshi watu. The only person angeweza reach out ni mimi. Shida sasa ni una reach out kuulizia simu yako, reach out kuniuliza kesho kuna exam gani, tupatane venue gani. Yeye reach out kuuliza, oh, simu yangu iko wapi? Currently kijana yuko session. Na mimi siwezi jilaumu na siwezi mlaumu juu mass exam a lot goes on. Kama ukiangalia ka previous tumekuwa sa election, sa politics. So by the time una gather akili ujicompose for exam, bado akili inafikiria vitu mingi. So hadi hutaki kuingia mtandao sana, unataka tu tulie, guze guze kidogo. So time ya bana kwanza kuchat hata inakuwa ngumu. Inakuwa tu mzazi, hello, kwani leo kuna exam, tupatane jioni. Hata jioni yenyewe inakuwa tu text ya good night. So unapata boy kawa ever unako na soup juu hajafanya exam kadha.
Also soup soup.
Hiyo ni one of the ways ya si kupata soup.
So pia ukimiss exam, I thought utafu like umemiss, unaenda unaweza enda explain.
Unaweza, but with the right channels.
Fanya special.
Basi unaona pia ni msee hajibongi. Na campus campus is not all about kuja kusoma.
Also kuna wale wasee wenye wamenyamaza pia sana ndio. Yeah.
Bana network. Usikuje huku tu kuzuba.
Manze.
Jua wasee. Ikifika wakati ni ile niko na ndugu yangu Wema, ako na farm yake pale ya data science, data scientist. Ongea, acha nimpigie. One phone call, umedunga msee huko. Bora ni msee ako worth kupigwa kazi huko.
Hapo kwa network ni kila kitu.
Ah, networking muhimu.
Juu kaa mi leo nilikuwa nahitaji some sort of letter kutoka kwa shule. But kama si mimi kujua 1 2 3 people, so ningehata kupata hiyo letter.
Kweli.
But through hao watu najua 1 2 nikafika kwa dean. Sasa niko tu kwangu. But kuna msee ya juu msee hataki kujuana na wasee.
Una pull some strings.
So
So network ni
Ni ngumu.
network, actually networking nayo kitu ya maana sana ndio.
kitu ya maana sana.
Muhimu sana, muhimu.
Okay. And nyinyi hii kitu haijawahi like okay. Watu wenye wako kwanza na network mingi ndio hujipata kwa ngori. Like kesi kesi zile petty petty tu.
I feel like ni kweli to some extent, pia si ukweli.
Angoja.
So penye ni ukweli ni okay, ni kama seme for example mimi budangu ni seme ni Ruto. Na feel like bana hii town ni yangu bana, hamwezi nishow kitu. So that is the wrong use of a network. But imagine seme msee kama mimi, seme najua msee kama seme hata Babu Owino, na get labda ifike masaa ya siasa, labda kama next year I want to vie for a president seat, ndio nangi tuna Babu 1 2 3 tunaweza fanya aje, anaweza kufund. Hiyo ni example ya positive use of networking. Au unapata kuna msee wako labda alishikwa, na ina depend pia ameshikwa na nini. Juu pia unaweza kuwa unabonga na sime msee kaa Babu, wewe msee wako ameshikwa bangi, aje sasa hata Babu atakushukishia.
Ndio hiyo sasa.
Unaroll aje na wasee wa bangi, unataka nikusaidie, pia ita damage jina yake. So kama ni ku network, tumia network vizuri. Yeah. So ikujenge tu.
Na mbona mani like okay masudi sasa hapo kwa kwanza kwa kustay kwa shule na nje. Mbona like watu wana prefer kuishi nje ya shule than kuishi ndani ya hostel? Unapata mtu anakwambia anaishi ndani nje ya shule na kona gas na mattress peke yake. Alafu anaringia mtu anaishi hostel ati unajua niko na kwangu.
Tuambie madam.
Okay, me as much as nakaa hostel, but pia mi ni msee mwenye
Ungetamani kukaa nje.
like I'd want my own space. You get? So I feel like hawa si wanakaa nje wana get enough of that. Ai, juu hostel, toke marashi ya huyu ya huyu na ndio
Free wifi.
Unataka kutumia free wifi, hostel iko na free wifi.
Penye iko pale kwa dirisha mwisho.
unaamka hivi mtu amelala na mtu wake ndo mnapatana kwa
Ni mbaya.
But mi feel pia unaona hostel inakuanga imelimit msee.
Ngoja.
Like umsee akijua ana classes ni ataamka afanye shughuli zake mbili, atumie free wifi, alale.
Arudi kulala.
But ukiwa nje uko na hizo opportunities, unaweza fanya 1 2 3 in life ama jisongesha tu mbele.
Alafu pia kwa wasee mmekaa boarding, mnajua vile wanaume wanaishi. Kuna wanaume mpeleka maisha ya boarding high school, umeleta campus.
Kwanza.
So unaweza ingia hostel bana.
Hataki kuingia jo.
Kwani kuna tofauti gani?
Nakumbuka kuna time tukifanya campaign za door to door.
I thought
Kwanza hizo kampeni za door to door alai. Ai.
Kulikuwa na nini kwani?
Tumeenda hostel za maboys.
Si.
Juu lazima tutafutane na wase wa hostel ni nini. Tumeingia hostel fulani, unaongea tu mbio mbio ukisema, "Ah, ni hivyo mi. Wacha tupatane next juu
Tutapatana.
Kwani ziko aje? Wako wachafu ama?
wanaume waoge.
Wamejiachilia tu.
Jiachilie tu sana.
Wanaume muoge huku nje.
Alafu analia, oh, tunakula dust, tunakula bana, mtakula tu dust na hizo ja.
Lakini mbona
Bwana.
Muoge.
Lakini mbona upende maji?
Mbona
Okay, mbona usipende maji?
Pia upendi maji?
Ah, ngoja sasa mimi like okay, kwa niaba ya wanaume, kwa niaba ya wanaume. Juu mbona upende maji na hadi wewe samaki sana ishi kwa maji?
kwa nini samaki?
Lakini si akitolewa kwa maji si huoshwa.
Mwanaume ni uchafu.
Ah, hiyo imenipita hiyo.
Hiyo bado
Mwanaume, acha niwaambie kitu moja. Kuwa mwanaume, kuna mtu alisema hii kitu, anaitwa Kasim, alisema mwanaume ni kunuka jasho.
Toka lini?
This was episode 2.
Hiyo ni enzi zenu.
This was episode 2. Episode 2, there's a guy.
Hizo ni za wahenga hizo si
No, there
Ah, sasa tumechange.
zetu.
is a guy who said actually that I don't know why.
Era. Not this era.
Not this era.
Wanasema
Lakini mwanaume lakini lazima unuke tu kajasho kidogo hivi.
Ah.
usikie shida zako manze.
Mwanaume afai kunuka jasho.
Ah, usikae.
Onyeshana uko different.
Lakini
Piga
Mko na mashida huku nje.
guys, si
suti yako.
Ndio una do lakini si uoge tu, tafuta cologne.
Pia. Bana cologne, hata bana hata refill.
Hata si pesa mingi.
Hata refill.
Refill basi 200 kama 100.
100 tu.
Guys, ninyi mnaambiwa, not me actually. Wale wenye mlikuwa mmesema ni mhenga tu walai, msikate tamaa ati hapana. Mimi napenda maji, mimi hukunywa maji, mimi hukunywa maji.
Ai, bana mkate.
Wakati.
Ai, wakati.
Wakati hii enzi ya wahenga.
And someone was talking about political campus politics. Campus politics pia nasikia zinakuanga weird sana. Nyinyi watu mmeexperience hiyo kitu kweli? Like you said you are a leader, right?
Swali.
Yeah.
Hebu tuambie, how is the experience over there? Because today we are just generalizing it.
Campus politics naweza sema it is good and at the same time bad. So the good side about politics, una network na wasee wengi, hauna limitation. Juu kama mi sahii najua mse wa software, najua mtu ako cyber security, najua hadi mtu anafanya BCom, najua hadi mse ako kwa department zenye si belong in.
Debate.
So importance ya kwanza networking.
Networking muhimu sana.
Network.
Na nilisikia Wema akisema mambo na goons.
Like unajua wasee wengi.
Wako manze.
Goons bana, tuliumia bana, tuliumia wakati wa
Hired. Chief goon ama chief goon.
Haikuwa rahisi. Chief Goons.
chief goons
So Wema ushaikuwa goon kwani?
Ai.
Ah, mimi sikuwa goons.
Lakini uliojionea wakiwa goons.
Manze nilijionea manze.
Mnakumbuka ile video ya kila mtu ni goon na depend uko side gani?
Manze. Imagine.
Alafu unajua, to make matters worse, if you are like kama uko outstanding, like wanafeel ni threat, lazima usalimiwe.
Walai kuna siku karibu tupigwe.
Lazima usalimiwe kidogo tu, briefly, wakuonyeshe tu hao ndo wenye town, but wanasahau si ndo
Oh my God.
Si ndio wenye hiyo shule manze.
wenye shule bana.
Aki, imagine kuna time tumesema tuende class fulani wakama vote.
Kuja election.
Tulikuwa tu hivi na team. Tukakujiwa, mnaenda wapi?
Ati bana, na tunaendea kura zetu aje?
Kwa hivyo,
Sasa unajua saa hiyo hawa sio walikuwa shafeel si ni threat.
And do you feel like inawafunza kitu about the campus ya nje? Nini politics ya nje?
Politics.
Mimi nasema ni almost the same.
So that's what but if goons are applied, meaning pia mkienda huku nje mtakuwa tu goons.
Tunafanyika huko tu ndio iko huku nje.
Sisi.
Okay.
How is that democratic?
Au si. Au.
Okay.
So what are these people mwenye mnaongelea, your competitors ama who are they?
Okay, goons, you never know.
Not competitive.
Alafu but obviously za final huwezi niambia ndo dadangu atanitumia goons na tuko in the same side. Unanipata? But at the same time, number one, ugoon amelewa. Unget? So ako on substance.
So you mean in campus bado drug substances ziko juu sana?
Bana.
Rate it.
Oble oble everywhere.
Off the chart.
From hapo na high school? High school na campus?
Hata iretiwe iko bana, it is unrateable.
Hey.
No, okay.
Basi imeenda.
Tunaongelea high school imeachiliwa sasa. High school imeachiliwa.
Huko hakuna
Hakuna.
Huwezi compare na campus.
goons.
Hakuna bado yenye inafikia.
Hai.
Kwani campus mnapiga sherehe ni aje? Mnafanya nasikia kurudi huko walai.
Naboa kweli.
Enzi zenyu haikuwa.
Eh?
Hizo enzi zenyu hazikuwa.
Hizo enzi zetu kulikuwa na chang'aa bana. Chang'aa mnapiga glass moja watu saba.
Locals.
Sasa ni ratish.
Na zile mastro.
Mastro unapiga. Unajua
Ikonga ile pot fulani hivi.
mimi acha mwambie sasa story. Mimi nishaenda village like unajua sasa wananiita kijana wa TV, kijana wa TV.
Ndio unajua sasa ukienda home wataanza kuita kijana wa TV.
Kweli kweli.
Juu kwa associate na mhenga actually si rahisi. So the same way pia wakati mimi nilienda huko watu walikuwa kijana wa TV, kijana wa TV. And ukienda home obvious like you want to show people wewe ni nani pia. You'll hire some vehicles in a nearest town like ukuje nayo. Maybe umehire for one week. Kwa tuna vehicle hapo. So hiyo time yenye naondoka sasa narudi, unajua ukitoka town most people inakuwaga like umeenda home umejipanga na do fulani ya kuwashtua na siku 3 yenye umeenda hizo. Because ufai kaa sana pia wajua unateseka. Ya kuharibu tu eh.
Kuharibu tu, hii ni ya kuharibu na kutoka.
So wakati nilikuwa kwa the bus station nimepark tu kidogo hapo and nasalimia watu. So kuwasalimia na huyu jamaa anabukisha ni akasema huyu kijana namjua. Anza kusema ni kijana wa TV. Atikuja kwanza tuende, wakasema wakaingia tuingie kwa gari tukaenda na wao. Wanaambia we tuende. And they took me to a place. Napata tu ni okay a small house like, lakini kuna ngoma inapiga hapo ndani. Kidogo naona young girl anatoka huko zake zimebeat. Haya. I expect that comrades venye wakinichukua wanipeleke mahali, I'm going to spend something big hapo juu watataka mzinga, some mzingas box moja mbili. And I'm telling them that yeah.
Ni boti boti.
So wananiambia hivi that tunataka tu glass. Anaambia mko ngapi? We are 5. Hao ni wazee sasa wa kijiji. Naambia sasa kila mtu achukue glass. Hapana, hapana. Tupe tu glass moja. Ashangaa, glass moja like okay, nikadhani maybe glass moja ni 5000. I asked ni glass moja ni ngapi? Ati 120, like 120 glass moja. Kwani hata ratish haikui hivyo bana. Okay. Naambia hapana, acha basi wape glass tatu. Moja tu like okay, like how bad is the situation?
Hiyo moja tu ndio wanataka.
How bad is the situation? The situation like hizo enzi ni mbaya. So
Ita.
yeah, because bado nashtuka hadi sahi. So nikasema no. Let me call a friend. Nimuite nimuulize pia. Kaambia sawa, wape glass wanataka. Mtu alikuwa anapiga glass moja ako apiga kama amefunika macho, ametoka nje kwanza, ameenda kujipanga kwanza ndo arudi like hey, kwani hii kitu iko aje? And my friend alikuwa ashafika, so pia ako zile za kwani kitu ni kali? Akasema no, mimi nataka sasa hiyo glass peke yangu, glass ndio inabamba. And he took the glass peke yake.
Okay, it was a glass of what?
Glass of chang'aa bana, you see?
Local.
Jamaa kati alipiga ile glass my friend. Kumbe wale jamaa walijua siri. Siri ni watu tano glass moja. Imagine watu tano wanapiga glass moja and my guy hajawahi kunywa na amepiga glass moja peke yake. Yaani anasema sisi tumezoea Crown, tumezoea sijui tumezoea kimzinga full napiga
Nataka.
Wale watu walikuwa
peke yangu.
Oti oti.
wanakunywa Monsters na shiku na shanga.
So like how is the situation huko campus hadi mnajiamini mnaweza piga mzinga full, mnaweza piga hadi mtu anachanganya anaweza piga tu kuliko hadi wazee.
Mama Guara.
Au sisi.
Sawa basi nyinyi venye mnajionea huko campus kukaje kwani? Watu wanakunywa sana, si ndio?
Sana.
It's bad.
Sherehe zinapigwa kupigwa.
But either way, okay, si lazima ulewe. That other things utatumia do yako.
Hadi mimi nashangaa mbona mtu ule? Mbona mtu ulewe?
Mbona ulewe manze?
Bana, angalia kama okay, during our time of campaign before masaa ya campaign, kulikuwa na charity events. Kama hii weekend we'll be going to a girls children's home donate food. Like angalau do yako inaenda pali penye unajua itasaidia msee. Kila siku sherehe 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 bana, sherehe hadi lini? Sherehe piga siku ya kuzaliwa, relax.
Lakini nilipata na dem fulani Kabete akasema sometimes tufai kujaja watu. Kuna mtu anakunywa juu ya depression, kuna mtu anakunywa juu ako na stress, kuna watu wenye ai, do
But hiyo si solution.
Kuna other ways.
you know the feeling ukikunywa kitu ama?
Chupa.
Sa hadi what's the point?
No, si tunajua she asked me, not my people.
Tuanze na kusema.
Mzazi si tumie natumie.
Wajitetea sana ndugu yangu. Nini, relax, compose.
Composure.
Tuanze na kusema uko na friends. Ukiwa na friends na hiyo vitu ya depression ikamie, kama uko na real friends watakusaidia. Si lazima uende pombe nini nini, uende kujirusha.
Kweli kweli.
Talk to someone.
And wagwan wadau, just to remind you that this is Campus Chronicles. Campus Chronicles tuko juu DSM Media tunawaletea vitu vingine deadly deadly. Ama aje majamaa?
Zingine mwecheche.
Yeah.
Zingine mwecheche na leo tunataka tu kugeneralize juu tumegundua kuna wanafunzi wanafaa join na campus, wale wenye high schoolers wenye mmemaliza jo.
Mjue huku ndo huku kuna mautamu.
Form 4 leavers.
Actually kama uliambiwa eti huko, kama mimi niliambiwa eti nikiingia campus ndo nitakatiwa.
New stock, new stock.
Wallahi nilingoja nikamaliza siku ika. Kwani niko
Dust.
Hujaikatiwa?
kwani ushikatiwa?
Hizo miaka zote 4.
Dust.
Hujaikatiwa?
Wewe kutia dust coat.
Hebu tupe experience,
Kutia manze.
Okay.
ushikatiwa.
Kutia manze.
Nitasema si mimi.
Nasema tu umeniuliza hata kujaja halo halo.
Halo halo.
Nitasema si mimi but si mimi.
Ni wewe tu. So what happened?
Nyinyi mnajua ni mimi lakini si mimi, sawa?
Sasa isi tunajua ni yeye.
So
Eh.
okay, so
Sawa sawa.
after admission, obvious you did the first month hakunanga anything meaningful asiufanya juu wiki ya kwanza ni orientation, sijui mpelekwe sijui library huku ndo kwenda ulienda, yeah.
Sikuenda, nilienda kufanya.
So through hizo makupelekwa pelekwa huwezi kosa mse mwenyewe ashakumaka sema ni first year wangu unanipata. So at the end of the day tumbaki na mse ashakuonyesha kila pahali juu mi okay, ule rafiki yangu sutulie
Ngoja unaongelea msee ama ni demu? Umesema tunaona huyu msee, cheki, mimi kama ni demu.
acheki basi dem dem so
Okay, sawa.
Unasema akitoka unamrudisha, akitoka unamrudisha.
ili happen mi nilihata, okay, huyo mori wangu alihata siku sasa alikuwa anapelekwa tour ya shule.
Ni wewe, ehe.
Sasa ilibidi apelekwa tour. Yeah, so after kupelekwa tour, nafika jioni na mama tu afungue roho. Ati yo sikupate na wasee wengine, oh. Ni room yangu kuna come day. Murife run run
Don't run.
Hii ni run.
Run, run.
Hii enda manze.
Run for your life.
run. Ilikuwa tu mbaya lakini ilibidi tu run.
Lakini unaona mimi acha niambie kitu moja. Mimi naye kwa tu bahati. Sasa nilikuwa mwambia sijaikatiwa. Kama hiyo ndio kitu umesema, mimi yangu inashinda yako. Mimi nishaipata phobia, eh? Hapo nilikuwa bado ndo nime unajua enzi zangu nilikuwa na phobia.
Kijana mdogo. Hauna hata ID.
Kijana mdogo, god damn it, nimeangukia bahati.
Jana hata na idea.
Hana ID.
Sina ID bana.
Anajua bano, sijui kuiba.
Alafu unajua mimi nilikuwa naambia, nilikuwa napenda kupost groups nasema aje. Juu nilikuwa nimesikia kusema eti sijui maboy mjichunge kuna rape inaendelea. Kwa nimesema hawa watu wana rape muambie wakuje zaidi ya watano. Juu ile mimi nilikuwa napenda kuambia hivyo. Sasa kumbe kuna dem alinimark. So dem akanipata Union Square. Ilikuwa hiyo place inaitwa Union Square. Akaniuliza, "Hey, sasa poa." Kaambia, "Hey, lapi yako inabamba." Nikamwambia, "Walai."
Ati
Sasa nisikuwe nawapea njia kwenda kusumbua.
wala.
Hatuwezi tumia hizi zako manze.
Huwezi tumia hizi zangu.
Ah, hizi zako zi.
Usiniambie nilikuwa chini walai.
Ah, ulikuwa chini manze.
Lapi.
Ka tumbo ya nyoka.
Acha hizo nyoka iko na tumbo ni.
Dem anakuja na zalapi.
Sasa ukisikia hapo hapo akaenda
Ulikuwa chini manze.
mimi sasa unajua mimi nilikuwa nafanya data science na jio. Kwanza nimesoma my introduction nimeivia jo. Mwambia ah.
Python hapa na pale.
Namwambia nani sasa hii hata niko hivi na code usikii.
Was a coding.
Namfunza tu coding. Sasa akaniambia nataka nimuonyeshe penye lapi zinauzwa.
Yeah, wala.
Si walai.
Walai walai.
Nikampea direction akaniambia walai atapotea. Sasa ski ilikuwa twende na yeye sasa si mnajua tu tukaenda walai.
Walai walai.
Walai walai hatukufanya kitu guys, hatukufanya kitu. Lakini alikuwa tena ananiambia hii this is town.
Ni
Acha mimi nitaka kuintroduce kwa town. Kwanza alikuwa anafanya job. Ude mpenye huko. Mungu akubariki. Dem alinipia kichela hiyo day. So kuja bana nakuja kuuliza mori yangu ati nilikuwa na dem fulani kwa mjinga. Kwa dem fulani akanipea tu do. Au siku ananiuliza kama nimekula. Msaka akaniambia wewe, hii do unapewa hii lazima utarudisha.
Lazima atapanda wapi?
Talipia manze.
Sasa msee bana, mimi sikuwa nimeshika namba huyo dem. Msee achukua simu yangu akadelete hiyo namba online akablock kwanza. Hatujaipata. Niko sure dem alinitafuta hajainipata.
Sasa ungekuwa
Ni mbaya.
Sasa ningekuwa bana, sasa ningekuwa mnaniona hapa hivi. Makamera tu zimenizunguka, yani wanashangaa mbona niko hapa.
Who's this boy? Tough boy.
But anyway guys, hiyo ni kitu inaendelea campus. Wale wenye wanaingia huko mjichunge pia na mjue pia huko life ni tamu. Usikuwe na haraka ya life.
Alafu kuna kitu kingine wao wanaambiwa ati oh, campus masomo ni rahisi, si kama high school. Hey! Hey! Hiyo course unachagua manze. Be wise.
Be wise.
Hey!
Stay guided. Hey.
Usichague course kushtua jamii.
Kutoka kijiji.
Kijiji ni ati umechukua
Itakuwa tu mbaya.
Software baba, units ni 8.
Utajipata umeingia catering, mzazi anaambia kijiji eti mtoto wangu ni daktari.
First sem.
Polishadipa kitambo.
Kumbe unafanya hospitality anadhani ni daktari.
Disaster management.
Hadi nasikia eti disaster management wa.
Ni mbaya.
Manze, mbaya manze.
Lakini course zote actually ziko sawa. Ziko sawa kulingana na akili.
Hiyo ni kweli.
So uko tu wise na kile unataka.
Si kulingana na akili yako, like kuwa tu wise. Though usiambie mzazi unafanya hospitality ni udaktari, aanze kuchukua maloni za watu eti mtoto wangu anakuwa daktari next year nikulipe. Ni mbaya.
Ni mbaya, si ati nini.
Ni mbaya guys. Na pia utapatana na malecturer huku kufunza, wanafunza venye wanataka.
Usikii kwanza sisi last semester tulikuwa na lec fulani alikuwa anatufunza unit fulani hapo.
Pia
Kwa siku mzee alitutumia notes. First day ya kufungua hesabu, sasa imeanza hivi. Akatumia class rep. Notes. Hatujai muona tena semester yote. Tumekuja kumuona siku ya exam.
Hata siku exam hujui ni yeye.
acha sasa niwafurahishe. Umesema ni mzee. Usikii ni madam.
Madam.
Hata hujui kama ni madam. Ni mbaya.
Wala.
Yaani hata hajui. Kwa hivyo pia inawezekana mtu asijue le kwake.
Like okay, it's possible.
Ni possible manze.
It's possible. Juu maybe week one. Na si tena alitumia notes, but aliniambia hata hatujaongea. Tuliongea siku ya CAT. Unajua CAT ni hii wiki, next week ni exam.
Ndio mnapatana kuongea.
Hatukupatana. Bana, the CAT is posted. Tosha.
Na hiyo ndio kitu amekuongelesha.
Hata kwa exam room hujui ni yeye.
So hadi mi najua huyu ni mbuda. So hadi ile kwa test namwambia, yes sir. Bana sam gani? Alijangori. Alijangori.
Wa
Ilikuwa tu mbaya lakini
So naona scenario kama hizo inabidi tu manze umejisomea. Yes, sasa ni unit haujui kitu, hujui shit.
inabidi. Haujui kitu. Usiposoma ni hivyo.
and guys, it's called Campus Chronicles. DSM Media tuko juu siku zote tunawaletea hizi vitu venye zinaenda. So bila kupoteza muda, acha wa jamaa tupe tu sentence moja ya kudescribe campus life. Tukimalizia, tuanze na wewe Wema.
Sentence.
In one sentence, describe campus life.
Yangu haitakuwa sentence ndio. Itakuwa long. Sasa sema kuja campus manze, ama kama uko campus, wewe unajijua, wewe unajua home, wewe unajua kila kitu kwa life yako, na unajua future yako unataka ikue.
Kweli kweli.
Sasa wewe jipange tu fiti. Have nice friends, piga network yako na kila kitu kitakuwa tu fiti.
Wagwan wagwan, acha tusikie kwake Ndira. Umesikia life itakuwa fiti kama umejipanga. Kuja ukwe sharp boy pia itakusharpen.
Mtu akwe sharp.
Utakuwa Unajua kuishi town.
Hata kwa sharp.
Mtu akwe sharp.
Stay guided.
Stay guided.
Guided.
Aha.
Mi naweza sema like mse akijoin campus, ajoin with an open mind, like because there's a lot going on na ukikaa tu hivi zitakupita, and these are good opportunities zenye you'd get for exposure and all that. So ukijoin ukuwe ready kulearn, kuexplore, but hata kama una explore kuna boundaries unafaa uweke, unafaa ujilimit na vitu zingine. So yeah, jichunge tu in the end. Yeah.
Kama sema kila kitu lakini
Last but not least.
at last but not least. So campus kuna vitu tu mingi za kudo. But we make sure unajibrand in whatever field yenye utakuja kuenroll in. Juu at the end of the day hujakuja tu kusoma pekee. Huwezi jua ka kesho hiyo degree yako haitakuwa valid kwa market. Si ndio? But unaweza kuwa umejibrand ile design yenyewe, msee anajua kazi yako. So akisikia ni mhenga G, acha akuje. Na ni mhenga, come, come. Like we jibrand, usisahau na God mbele siku zote, usisahau God.
Wagwan wagwan wadau. Mmesikia hiyo God fao. So mimi nikiwaambia tu moja ni kuambia stay guided.
And guided we shall stay.
And guided we shall stay. So ukiangalia hawa wasee wenye wamerudi home. Sasa kwanza wale watu wanafaa join. Hii video inaenda inawakujia nyinyi.
Hii ni yenyu.
Kuna watu wamerudi home hii long holiday ma first year wamekuwa huku wanakuja kuwaringia. Hawa watu wamekapitia huku. Najua sasa hii mandoa zimevunjika.
Mingi.
Long holiday najua sasa hii mandoa zimevunjika. Na wale
Mbaya.
Wakipanda mwingine ndo
nilikuwa niki advise watu.
Wow.
Hizi ndoa zitavunjika. Aski.
Lakini sawa. Anyway, stay guided guys. Next episode itakuwa lit kuliko hii, hata venye iko moto hii. Next itakuwa moto zaidi. Hatuendi mbali bado na Campus Chronicles. Na we are targeting audience hata ya nje huko. If you are targeting that, you know how to dance, you know how to sing, you have a talent, you have some weird stories, unataka kujifungua roho. DSM Media tuko ndani ndani. And to remind you, we are the best online media countrywide. Not just countrywide, let me just say abroad. Uganda si ni abroad?
Uko ni abroad.
Uganda si ni abroad?
Uko ni diaspora.
Therefore, Mhenga G is my name. DSM Media siku zote.
Na usisahau, this is a must watch show.
A must watch.
Usikose bana.
Don't miss, don't miss manze.
Usikose bana.
Unakosa aje?
Nakosa.
Ukikosa uko chini ka ex wangu nimepata naye leo.
Baya.
Nakuambia sana kwani bado hujaheal.
Wewe alifanya.
Situation ni bad. Alienda na mtoi wangu.
Lakini sina kupenda dust coat moja, hiyo itakusaidia, itakusukuma sukuma.
Alienda na ka junior. Tweni sukuma sukuma jo. Lakini alienda na ka junior, kam junior.
Kweli kweli.
Twende nalo guys.